Yes, jambo Kenya. Ah, leo wacha tuongelee kidogo watu ya Nairobi eh. Kwa sababu sio wanakuwa na maringo gani wakikuja nyumbani December Christmas. Wana maringo zingine za ujinga sana. Sijui wanatuonanga sisi watu ya reserve tunakaaje. Hawa ndio watu mama yangu anapenda kusema ati watu ya kujipriest hola. Eh, ati watu ya kujipriest hola wanakuja lini? Huo mnatusinya. But anyway, round hii tumejipanga. We are ready for you. We have guidelines that you must follow. Irreversible minimum. Number one. Na tumeandika chini. So mkuja hapa na mbio mbio yenu ya Nairobi hiyo. Tunajua hamjui. Tumeandika chini kwa notebook. Kwa sababu yenu tu. Na si ati ni vitu real iko hapa. Na tumesign. Number one. Mkuje na machaja yenu. Kama unajua simu yako inatumia chaja ndogo, kuja na chaja. Pana fika nyumbani na kusumbua watu hapo, kutuma tuma watu kila kuombea chaja. Huku nyumbani tuko na chaja ya meno kubwa. Number two. Ununue macredit ya kutosha. Hiyo masimu yenu muweke credit ya kutosha. Huku nyumbani duka ni mbali. Bana fika na kila saa kila saa unatuma watu kwa duka, oh mniombee credit, mniombee credit. Number 3. Number 3. Mkuje na sadaka ya kutosha. Hizo manoti zenu za elfu elfu hiyo mvunjie Nairobi huko. Hapana inafika Jumapili watu tumejitayarisha tunaenda kanisa, unaanza kutuma tuma watu, oh mniombee change, sio mnivunjie noti ya sadaka. Twende namba 4. Tumezoea, tunajua mnazoea kuogea maji moto huko Nairobi na mashawa na manini na manini huko. Huku tunaogea maji baridi na we are used to it. So kama unataka kuogea maji moto utaenda kwa jikoni mwenyewe. Na mnakuwa na tabia mnajiletanga nyumbani wakati tumeshavuna mahindi tushakongoa. So kama unataka maji moto kwenda kwa shamba rokota masakari huko sanya vizanju, kuja washa moto, chemsha maji yako moto. Ujipelekee kwa bafu. Ama misokoro tumekongoa mahindi. Kuna misokoro mingi sana. Mwaga misokoro kwa moto huko uchemshe maji yako ya kuoka. Tabia kusumbua watu hiyo hatutaki huko nyumbani. Twende mbele, sabuni tuko nayo moja. Sabuni ile baba anaogea ndio mama anaogea ndio watoto wanaogea. In case ikiisha unaangalia ile ya kuosha vyombo, kama imebaki kubwa kidogo unakata kidogo katikati unaenda unaogea. Sasa hakuna haja kukuja kusumbua watu nyumbani huko sijui sabuni ya Lifebuoy sijui gani keisha sijui wapi. Huku tunatumia sabuni ya panga. Kusumbua yenu watu hiyo mtatuza Nairobi huko. Kesha. Hii ni misimu ya masherehe na ni misimu ya Krismasi. Tuko na kesha tarehe 24 na tuko na kesha tarehe 31 kuamkia mwaka mpya. Watu wa reserve tukienda kesha tunaendanga kesha mpaka asubuhi. Tunakuja kama jua imewaka asubuhi nyumbani. Sasa nyinyi watu ya Nairobi mkikuja kusumbua watu mnataka kwenda na sisi kesha, mjue kwamba mtarudi asubuhi. Hapana, ndio maana nyinyi kesha imefika saa 5 ya usiku, saa 6 ya usiku mnaanza kusumbua watu tumechoka tunataka kulala. Round we will ignore you. Mulale kwa mapenzi hapo hivyo ama mulale kwa faranda ya kanisa hapo. Yeah. Mmetuzoea sana. Twende mbele. Muamke mapema eh. Tunajua mmezoea kulala. Muamke mapema. Hii mambo hii tunakunywa huku nyumbani sisi tunakunywa chai asubuhi mapema kama jua haijawaka. Hii mambo ile mkikuja nyumbani Christmas December bwana, tunajaribu hata kukunywa chai, tunataka kujiongeza mama tu. Eh. Msijiongezee na watu ya Nairobi wajakunywa. Raundi tumeamua ya kwamba tunaamka mapema, tunakunywa chai, kama ni bado mnalala shauri yenu. There is no one who is very special here. Eh. Changu tunatumia moja eh. Tunajua kama mmezoea kujisugua na hizo viraka zenu hizo mkuje nazo. But huku sisi tunatumia changu. Choo. Choo ni moja. Iko kwa shamba huko juu kwa kona. Kwa sababu mlikataa kutuma pesa ya kuweka mlango, tulikata kunia tukaweka. Kwa hivyo know how to adapt to that environment. Ukisikia kama uko ndani na unasikia kwamba mtu anakuja, anza kupika mafirimbi huko ndani ama kukohoa kohoa huko. Ama anza tu kusema tu BBI BBI. Yani just marking the territories. Ndio mtu asikuinterrupt. We don't have tissue papers yet. We are used to our natural environment. So you should know that. Take that down. But we have plenty of manguries, yeah? And the advantage is that it has got high percentage of medicinal value. So mmekuwa mnatumia matissue paper Nairobi yenyewe na chemical mingi. Angalau kufika nyumbani tumieni mangurie kwa hii masiku wiki moja mtakuwa nyumbani, mkirudi Nairobi mkuwe mko fresh. I think that is very clear. So tusipitane. Kujeni nyumbani, msherekee kama wengine, mkae kama wengine. Hiyo tabia ya Nairobi mwache huko. Kujifanya jifanya kujipriest hola, sisi hapa nataka nyumbani huko.